Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanzo kabisa tulisema kwamba Yesu anajali afya zetu, anajali usalama wa watu wake. Ndio sababu Biblia yote inaonyesha kujali kwa Yesu. Na katika wakati wetu huu Mungu ametupa amri 8 au kanuni 8 za afya ambazo tukizifuata tunaweza kupunguza magonjwa karibu 100% kwa 90% na zaidi. Kwa hiyo kwanza nilianza na lishe bora, kwa sababu lishe ndio msingi wa, ndio kitu kinafanyika katika familia kuliko vitu vingine vyote. Alafu tukajifunza juu ya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo kama mfano wa magonjwa yanayoletwa na kuvunja nyingi ya hizi amri 8 za afya. Na leo ninataka tuendelee na kisukari, ingawa wengine mnaweza kuwa bored kwa sababu kuna detail, yani kuna mambo mengi zaidi ya undani, lakini nafikiri leo mtafurahi pia kuona ugonjwa mwingine ambao unaweza kuondolewa kabisa kwa mtindo bora wa maisha, kwa kufuata zile kanuni za afya. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Ugonjwa wa kisukari ni hitilafu ya kuwa na sukari nyingi katika damu kuliko kiwango kinachohitajika. Vinginevyo ni mwili kushindwa kutumia sukari ambayo iko kwenye damu. Sukari ikilundikana katika damu, kwa vile haitumiki ipasavyo, matokeo ni ndiyo tunaita ugonjwa wa kisukari. Na sukari hiyo inaharibu au inaumiza na kuangamiza viungo mbalimbali vya mwili na hatimaye huweza kuleta mauti. Bahati mbaya, ugonjwa wa kisukari kama vile ugonjwa wa moyo unaweza kwenda kimya kimya kwa muda mrefu, na wagonjwa walio wengi hawajui kama wanao ugonjwa wa kisukari. Ni ugonjwa uletao na mtindo wa maisha, lifestyle disease. Ni ugonjwa unaoongezeka haraka duniani na kuleta vifo vingi na ulemavu wa aina nyingi, ikiwemo upofu au kukatwa miguu. Kuna aina tatu. Kisukari na aina ya kwanza au namba 1 ni wagonjwa wachache tu wana ugonjwa huu, kama 5%, yaani 5 kwa 100 ya wagonjwa wote wa kisukari ni wagonjwa hii kisukari namba 1. Hii ni kisukari kwa sababu ya kiungo kinachotengeneza kichocheo au homoni hakitengenezi kichocheo hicho cha kutosha au kama ilivyo, na ni lazima wagonjwa wa aina hii wapigwe sindano za kichocheo hicho ambacho kinaitwa insulini kila siku maisha yao yote. Inaitwa pia kisukari kinachotegemea insulini. Kwa wale walio kwenye mtandao mtaona kiungo hiki kinachoitwa kongosho au pancreas, ndio mahali ambapo kichocheo hiki kinatengenezwa na kikipungua, na huu mara nyingi ni ugonjwa wa kurithi, unaanza tangu utoto. Kisukari aina ya pili, hiki kinaathiri karibu 95% ya wagonjwa wote wa kisukari. Hawa wana hicho kichocheo cha kutosha, lakini kichocheo hiki huzuiwa kisifanye kazi. Na utafiti huonyesha kwamba wagonjwa wa kisukari namba 2 ni kwa sababu ya mafuta mwilini, sio kwa sababu ya sukari nyingi. Kisukari namba 3 ni kisukari ambacho kinawapata wajawazito na baada ya kuzaa kinapona. Unene, yaani mafuta mengi, ni moja ya vitu vinavyosababisha au ndio kitu kikubwa kinachosababisha kisukari kuliko vitu vingine vyote. Unawezaje kujishuku kwamba una kisukari? Unaweza kujishuku kwa kuona unakojoa mara kwa mara zaidi ya kawaida, unasikia kiu kupita kawaida, au unasikia njaa kupita kawaida, na labda una ganzi miguuni, au una upungufu wa hisia za kijinsia, au macho yanapungua kuona, mwili kukosa nguvu kuliko kawaida, na mtu anaweza kukonda au kunenepa ndani ya muda mfupi. Lakini pia kwa vile kisukari kinakuwa polepole, wengi hawajui kwamba wana kisukari. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu aliyefikia miaka 40 kwenda kucheki afya yake na kucheki kisukari kila mwaka. Hiki kichocheo kinachotengenezwa kwenye kongosho huwezesha seli za mwili kutumia sukari, lakini kichocheo hiki kinaweza kuzuiwa kisiingize sukari kwenye, yani ili sukari isitumike, na kinazuiwa na mafuta. Mafuta yanakuwa juu ya zile chembe hai na haziwezi kupokea hicho kichocheo, kwa hiyo sukari inabaki mwilini, inabaki kwenye damu. Kwa hiyo kisukari hii aina ya pili ni kwamba kongosho inatoa hicho kichocheo cha kutosha, lakini hakitumiki kwa sababu mafuta yanazuia kichocheo kisitumike. Lakini pia kuna kitu kingine kinaweza kuzuia kichocheo kisitumike, hicho ni upungufu wa maji mwilini au kiu kubwa isiyo kwenye watu wengi ambao hawanywi maji. Na niwaambie kwamba watu wakishakuwa miaka 60 mara nyingi hawasikii kiu, kwa hiyo hawanywi maji mpaka labda uwe na wajukuu wanakukumbusha kunywa maji. Kwa hiyo unaona kwamba kisukari kinazidi kwa kutokana na umri. Lakini Profesa Anderson wa huko Kentucky, Marekani, alifanya utafiti ambao nataka muzingatie. Alichukua vijana waliokonda akawalisha mlo wenye 10% tu za mafuta na nusu kilo ya sukari kila siku kwa wiki 2, na walipopimwa walionekana hawana kisukari. Kwa hiyo hawa walikuwa wamekonda, walipewa nusu kilo ya sukari kila siku kwa wiki 2, na walipopimwa hawakuonekana wana sukari. Lakini alichukua watoto wengine 10 akawapa mafuta kwa wiki 2 hizo, mafuta mengi, na walionekana wana kisukari. Hapo unaona wakati mwingine kwenye familia kwamba watoto wanakula vitu vinavyoleta sukari mwilini kwa wingi. Hapo huyu anakula sandwich lakini ina cheese, yani ina jibini ndani na nyama, ina mafuta mengi. Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa mnene na huenda atakuwa mnene maisha yake yote kwa tabia alizojifunza akiwa mdogo. Sasa zaidi ya unene na mafuta mengi, mtu kukosa mazoezi, yaani kiwango cha chini kabisa mazoezi dakika 40 kila siku, na mazoezi yafanywe kwenye mwanga wa jua. Ikiwa tunafanya mazoezi na hatuongezi mlo wa mafuta, sukari au protini, Tutapunguza unene, na tukipunguza unene tunaweza kupona kisukari. Inatakiwa ufanye matembezi ya ukakamavu mara kadhaa kwa juma, inaweza kuzuia usipate kisukari. Wagonjwa wa sukari ile ya kuzaliwa au ya kurithi pia wakifanya mazoezi hawatahitaji ile dawa wanayopigwa sindano nyingi. Kuzuia kisukari inatakiwa tutumie mafuta kidogo katika chakula, hivyo mafuta yanayofika kwenye damu yatakuwa sio mengi. Na pia tule vyakula vya nyuzi nyuzi. Tulianza na vyakula tukasema vyakula vyenye nyuzi nyuzi, kwa mfano nafaka zisizokobolewa, matunda na mboga mboga. Nyuzi ni fagio la utumbo, lakini pia nyuzi nyuzi zinakamata mafuta na kuyatoa kwenye choo kikubwa. Kwa hiyo nyuzi nyuzi zinazuia kufunga choo, lakini pia zinazuia mwili usipate mafuta kuzidi kiasi. Kitu kingine cha asili ni mwanga wa jua. Ukiwa kwenye mwanga wa jua, unakusaidia kutengeneza vitamini D ambayo inatumia mafuta yale mabaya ya cholesterol au lehemu. Kwa hiyo unapunguza mafuta kwa kukaa mwangani juani kwa dakika 40 kila siku. Hivyo itakusaidia pia kupunguza magonjwa ya moyo, kwa sababu jana tuliona magonjwa ya moyo yanaletwa na kuwa na mafuta mengi katika damu. Wagonjwa wa kisukari namba wanahitaji kiwango fulani kila siku, lakini wagonjwa wa kisukari namba 2 wanapewa vidonge na dawa za hospitali, lakini wanaweza kuachishwa au kupunguza sana hizi dawa za hospitali ikiwa wataweza kudhibiti kisukari kwa kubadili mtindo wao wa maisha. Kamwe usiache dawa za hospitali kwa maamuzi yako mwenyewe. Muone daktari ikiwa umetumia vitu vya asili na sukari imepungua. Daktari mwenyewe atakuambia sasa ni wakati wa kutotumia dawa au kutumia dawa kidogo tu. Tumia mafuta kidogo wakati wa kupika kama ifuatavyo. Tumia chombo cha kupikia kisichonata kinaitwa Teflon ili kutumia mafuta kidogo kuzuia chakula kisinate. Pika vitunguu maji, kabichi, pilipili hoho na mboga zingine kwa maji au mvuke badala ya kuzikaanga na mafuta. Hivyo utapunguza mafuta. Epuka kukaanga vyakula au kula vyakula vilivyokaangwa. Epuka kutumia siagi, marijani, jibini kwenye maharagwe, mchele na vyakula vingine. Yaani hayo yote ni kupunguza mafuta na kuepukana na kisukari. Pika nyama isiyokuwa na mafuta au vyema zaidi acha kula nyama. Epuka chakula cha nafaka iliyokobolewa kama sembe, chapati nyeupe, mkate mweupe au mandazi ya unga uliokobolewa. Tembea kwa ukakamavu kwa dakika 40 kila siku. Kula kifungua kinywa kizuri na kingi na cha kutosha kila siku, kisichoandaliwa bila kutumia sukari nyingi na mafuta mengi. Kinaweza kufanywa kitamu kwa kuongeza matunda au asali. Kiwango cha matunda kwa siku kwa mgonjwa wa kisukari ni robo kilo ya matunda mabichi na sio juice. Halafu punguza protini, kwa sababu protini ukila nyingi, kama ukila nyama nyingi, baadaye inabadilishwa kuwa sukari. Usinywe soda, pombe wala juice. Badala ya vinywaji hivyo, kula matunda. Papai ni tunda ambalo ni nzuri kwa kuponyesha kisukari. Kula papai lililoiva mtini na mbegu zake kwa kiasi tu kila siku. Halafu kuna majani ya mlonge. Chemsha na kunywa mchanganyiko wa majani ya mlonge, rozela na magome ya mzambarau, ukitumia maji hayo mengi kama maji yako yote ya kunywa. Chemsha na kunywa chai ya magome ya mkorosho. Pia kunywa mengi kama maji yako ya kunywa. Chemsha na kunywa unga wa mbegu za parachichi. Chemsha na kunywa chai ya majani ya mkaratusi. Kunywa juisi ya dilanzi nusu lita kila siku. Vile vile pima sukari mara kwa mara.
Lakini hapo nawaonyesha dilanzi kama watu hawajui. Ugonjwa wa kisukari huweza kufanya upotezi fahamu miguuni. Kwa hiyo ni ukiwa huna fahamu miguuni, jeraha dogo linaweza kuongezeka kuwa jeraha kubwa, na baadaye mguu ukaoza na madaktari wakatibu kwa kuukata huo mguu. Sasa ni sharti mgonjwa wa kisukari acheki miguu yake kwamba haina vidonda, maana hana fahamu miguuni. Na ni sharti aoshe miguu vizuri kila siku kwa maji na kukagua miguu aone kama kuna vidonda. Kagua kama umejikata au kuna ugumu wowote miguuni ili utibiwe mapema, ama sivyo utaambulia kukatwa mguu kama huyu mgonjwa kwenye picha amekatwa mguu. Sasa vaa viatu, usiwe peku hata ukiwa nyumbani. Viatu visikubane. Vaa soksi kila siku hata ukiwa umelala. Tembea tembea, na hata ukiwa unapumzika, tingisha vidole vya miguu na nyayo. Sasa hiyo ni bora kutembea baada ya kula. Acha kuvuta sigara. Sasa uliona uvutaji wa sigara unaleta magonjwa ya moyo, lakini hapa pia ni kwamba sigara inafanya mishipa ya damu isinyae. Kama nilivyowaambia jana, sigara moja inasinyaza mishipa ya damu kwa dakika 30. Kwa hiyo uvutaji wa sigara hupunguza usambazwaji wa damu kwenda kwa miguu na kufanya miguu iwe baridi. Sasa miguu isiwe baridi wala moto. Kila ufikapo kliniki, omba daktari acheki miguu yako. Vaa viatu fit, yaani visivyobana vizuri, vile vya wanamichezo ambavyo vinapumua, na nunua viatu jioni wakati miguu ni mikubwa, ili usije ukavaa viatu. Na sasa jambo ya nadhani niwaonyeshe tu hili ua la ndizi. Ukichemsha unaweza kunywa maji yake kama maji ya kunywa na utapona kisukari. Lakini kuna hili tunaita wanasema kugema minazi. Wengine wanatengeneza pombe, lakini wewe tumia tu juice ya ambayo inaitwa ulanzi, tumia juice ya maua ya nazi. Na pia vitunguu saumu ni kitu kingine ambacho unaweza kutibu kisukari kwa kutumia vitunguu saumu. Ikiwa kuna mtu mwenye haja zaidi mnaweza kuniuliza, kwa sababu huu ni muda mfupi tu, lakini nawaonyesha tu kwamba kisukari ni ugonjwa ambao unaletwa na mtindo wa maisha. Ni ugonjwa ambao tunaweza kumaliza kabisa, kufutilia mbali kabisa usitokee, labda ule wa kuzaliwa ambao ni mchache sana, lakini huu namba 2 ambayo inakuja hii baada ya kuharibu mtindo wa maisha inaweza kuzuiwa kabisa. Mungu awabariki.